Sasa sikia. Ngoja nikachukue dawa, umesikia?
Sawa.
Sio kuhusu. Unamjua kijana yule ni nani? Au unataka kujitia kwenye matatizo?
Sintoruhusu damu yake mwagike kamwe.
Mimi ndo kichimba kazi, mzee wa kazi. Utapotea binti.
Nikajipange upya.
Ume akanyaga. Wewe unajifanya una kielele. Utakiona cha mtema kuni.
Chelewa.
Kuonesha. Huyu binti anaonekana si wa kawaida huyu. Hapa labidi nimwambie mkuu. Hizi taarifa lazima ziende kwa mkuu.
Usiogope, ni mimi. Sawa. Nimekuletea dawa. Mwende kwanza ukaoge afu je nikuweke dawa.
Sawa sawa.
Sawa?
Sawa.
Ngoja kwanza niingie nikachukue nguo ubadilishe. Sikia? Haina shida.
Kulungwa.
Ndio Kichimba Kazi.
Nimekuita hapa mkuu. Kuna jambo la msingi ninataka kueleza.
Jambo gani hilo?
Mkuu, kwenye pita pita zangu mkuu, nimefanikiwa kumuona mkuu Zinga.
Mkuu Zinga?
Ndiyo.
Umemwona wapi?
Nimemwona msituni mkuu akiwa na hali mbaya. Mkuu Zinga mpaka sasa ana hali mbaya na kuna msichana anamwangalia.
Nimefurahi sana kuniletea hizi taarifa. Na nilikuwa nasubiri kwa hamu sana ili niweze kujua Mkuu Zinga yuko wapi. Na ndio maana nikakuamini wewe na kukutuma uweze kuniletea hizi taarifa. Sasa wakati wa kutuma majeshi yetu huko huko msituni alipokuwepo, twende tukamalize. Tunakwenda kumaliza kabisa na tutapoteza.
Hilo limeisha mkuu.
Nimefurahi sana kuniletea hizi taarifa. Wewe ndio Kichimba Kazi. Asante sana. Muda wake umekwisha.
Kwani mwanangu unaitwa nani?
Naitwa Mkuu Zinga.
Zinga. Mimi naitwa Mona.
Naitwa Mona. Mona, asante. Mungu atakulipa Mona.
Kwani watokea wapi?
Ninatokea Tanga.
Tanga.
Kwani hapa niko wapi?
Hapo uko kwenye mikono salama. Wala usijali. Utapona. Sawa sawa. Utarudi katika hali yako.
Ona, leo nitakuletea matatizo Mona.
Usijali.
Niache tu niondoke.
Hapana.
Kuna watu wananitafuta mimi. Wanataka waniue.
Kuna atakaye kuchukua hata mmoja. Niko na wewe bega kwa bega. Kweli.
Karibuni.
Ndio mkuu.
Jeke.
Ndio Mkulungwa.
Naona kuna sura mpya. Natumaini wafuasi ambao umewaleta kwetu. Wewe unaitwa nani?
Naitwa ni mkuu.
Na wewe?
Naitwa Kanje mkuu.
Karibuni sana kwenye ngome yetu.
Asante mkuu.
Vizuri sana. Natumai unamfahamu Kichimba Kazi.
Ndio Mkulungwa.
Nimempa kazi maalum ya kumfuatilia Zinga, na mpaka sasa hivi bado anafanya kazi hii na ni mchapakazi sana. Kwa hiyo kama umeniletea na hawa vijana, naamini watachapa kazi.
Ndio Mkulungwa, hao ni wazee wa kuwala na kuwang'ata.
Lakini kwa kuwa umetuletea wafuasi wapya, nakumbuka kuna siku niliwaambia ili mfanye kazi yetu. Unakumbuka niliwaambia kwamba kuna siku ya kuwaapisha.
Ndio Mkulungwa.
Siku yenyewe ya kuwaapisha ndio leo. Lakini tahadhari, kiapo hichi, yoyote atakaye kwenda kinyume na kiapo hichi, basi naye ataingia matatani, hatakuwa na maisha. Huyo atakuwa kama Zinga. Zinga ametusaliti na alikula kiapo hapa, lakini ametusaliti, amekwenda tofauti na vile tunavyotaka. Sasa na nyinyi nawapa kiapo leo, ninawaapisha, lazima tuambiane ukweli, sawa?
Ndio Mkulungwa.
Ndio Mkulungwa. Sawa. Nyama la bakusamanga, taba la bakusamanga. Kuna dawa ninakunywesha, kama utakwenda tofauti na kiapo hichi utafanya kitu kibaya sana. Umeelewa kijana? Panua mdomo wako. Niu.
Ndio Mkulungwa.
Kiapo hichi. Ya. Ndio mkuu. Kiapo. Sawa, vizuri sana. Sasa japo mmekula kiapo, lakini nina mnyama. Nina mnyama wangu ambaye nataka awasaidie katika kazi yenu ya kumtafuta Zinga. Sawa?
Ndio Mkulungwa.
Ndio mkuu. Nitamleta hapa. Lakini niwatahadharishe, iwapo kuna mtu atakwenda tofauti na kiapo hichi, basi huyu mnyama atakuwa ni halali yake. Mnyama huyo ni mkali. Light kama mtakwenda tofauti na kiapo hichi, basi mnyama ataanza na nyie. Ni sawa?
Ndio Mkulungwa.
Ndio Mkulungwa. Huyu ndio huyo mnyama ambaye atawasaidia. Atakuwa msaada mkubwa sana kwenu. Ndio mnyama wangu. Umemwona?
Ndio Mkulungwa.
Ndio Mkulungwa. Huyu ndiye atakayemmaliza Zinga. Mtashirikiana naye. Kwa hiyo